Hicho ndicho kilichokufanya uamke usiku kwa kurupuka?
Ah. Hapana. Ni ndoto tu mke wangu. Ni ndoto tumevamiwa na Makota ameuawa.
Pole mume wangu.
Asante mke wangu. Sasa mimi ndo natoka naelekea kazini, ila leo nitarudi na mgeni, mdogo wangu Joseph yupo njiani leo.
Sawa, hamna shida, tunamkaribisha.
Okay. Baki salama mke wangu.
Kwako pia. Lakini mume wangu, unajua nini mume wangu? Nilikuwa naomba utakapokuwa unarudi, pitia hata saluni basi, punguza hizi ndevu na nywele, itakuwa sio vizuri ndugu yangu akija kukuta hivi.
Ah, wow. Sawa mke wangu. Nitafanya hivyo.
Sawa.
Baki salama mke wangu.
Sawa, kazi njema.
Okay.
Hii ndo nyumba ya vitimbwi, ya vitimbwi. Aya, hii ndo nyumba ya vitimbwi.
Zuu. Zuu. Hivi najiulizaga swali moja, unajua. Hivi wewe ndo baba yake na Dar es Salaam au ndo nani yake? Kwa sababu mimi nasikia Dar es Salaam Zoo, Dar es Salaam Zoo. Sasa inaonekana Zoo ni baba, alafu Dar es Salaam ni mtoto.
Makota, naomba uniache leo, siko sawa kabisa.
Wewe tena. Una shida gani?
Yaani leo sijisikii vizuri, alafu nimeamka naumwa, na hii hali inanipelekea nikae nalala muda wote. Alafu kingine, yaani mpaka nimesahau leo kupika chai ya mama.
Mpango uende hospitali ukapime. Kwa sababu usipoenda kupima huwezi kutambua ugonjwa ni ugonjwa gani unaokusumbua. Lakini ukienda kupima, naamini utajua ni ugonjwa gani na utapewa dawa. Sawa? Mambo mengine mwachie Mungu.
Sawa.
Alafu nimekumbuka kitu pia. Leo nilikuwa naomba ukituletea chakula. Mimi na Ndilo samani, nilikuwa naomba tuletee kila mtu sahani yake. Lakini kila mtu mletee sahani yake. Mwekee anachoweza kukifanyaje? Kila. Sababu Ndilo anakula sana, anakula kama mchwa. Yaani dakika mbili, dakika hizi matonge 7. Mimi ndo kwanza moja. Kwa hiyo siwezi kushindana na mtu kama huyo. Kwa nilikuwa naomba please plate ziwe hizi. Yaani ziwe tu plate. Tutakapoanza kula kila mtu na sahani yake.
Yaani nyie, basi haya nimekuelewa.
Au vipi? Basi fresh. Sasa mimi naondoka. Si bwena? Fresh. Bwena. Yente. Edede edede. Wabe.
Hii ndo nyumba ya vitimbwi, ya vitimbwi.
Anacheka.
Aya, hii ndo nyumba ya vitimbwi.
Nauliza leo nipike nini?
Ah, pika wali, lakini hakikisha unapika chakula cha kutosha. Baba yako leo atakuja na mgeni.
Sawa mama.
Ndio. Nimekuangalia huko nyuma sikuona, afu getini kwangu. Wewe nimekuwa mlinzi hapo.
Wewe vipi babu, hizi nyumba za watu bwana? Wewe nyumba yako hii. Popote nyumba.
Haya, sikia sasa mimi na habari. Oh, ndio. Nisikilize vizuri mwanangu. Leo nimemwambia Zuhura akileta chakula, sawa? Alete sahani hizi mbili. Ina maana hiyo kwamba mimi ya kwangu na wewe ya kwako. Mambo ya kula kama unakula kama unazima moto, mimi siwezi. Sisi tumeelewana hapo?
Leo unanifurahisha. Kwa hiyo maana siku zote nakuonea hapo usemi. Sasa jeshi umeenda kufanya nini rafiki yangu kama kula haraka uwezi?
Sio kwamba mimi siwezi kula haraka. Mimi nakula haraka, tena nakula kama kifaru, lakini huwa nakuonea huruma. Yaani ni huruma zangu ndio nakuhurumia sana. Sasa nikila haraka nikakumalizia mdogo wangu, wewe utakula nini? Nakuonea huruma sana. Alafu sikia, achana nayo kwanza. Ila mimi habari ndio nishakupa. Kawa ilikaa akilini mwako. Kwa leo kila mtu sahani yake. Wewe ukileta sahani mbili papo umeziona hizi hapa, jua kuna sahani yako na sahani yangu. Tumemaliza, full stop.
Kia unaongea kama unajihami hivi.
Tuheshimiane.
Ah, poa bwana, hamna noma.
Ai, afu nimekumbuka kitu.